Pongezi za pekee kwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu wa viwanda na biashara, kwa maonyesho murwa kabisa ya Sabasaba. Hongera sana kwako wewe, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, na hongera kwa mtendaji wa TanTrade, balozi wetu, pamoja na wafanyakazi wote wa TanTrade. Na nichukue fursa hii kukupongeza ndugu yangu Edwin Rutageruka, tumefanya kazi wote pamoja, kwa heshima uliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kupata nafasi ya ubalozi. Tutakumisi utakapoondoka, lakini utaendelea kuwa balozi wa biashara wa Tanzania. Naomba niwashukuru sana bodi ya kahawa, mwenyekiti Profesa Kamzora na timu yako yote, asante sana kwa kuandaa tukio hili muhimu sana kwetu. Na nafurahi kama alivyosema Balozi Rutageruka, event hii ya kwanza tulifanya hapa nikiwa katibu mkuu wa biashara na uwekezaji. Ilifanyika somewhere pale, tulikuja kuizindua hapa. Kwa hiyo kwa kweli nafurahi sana kurudi kwa ajili ya shughuli hii na kuona sasa hivi tunapiga hatua kubwa zaidi. Kila kona nimeona watu wanaonja kahawa. Nimeambiwa tunasambaza na vijiwe vya kahawa. Sasa waziri wetu wa viwanda na biashara ni mpenzi wa vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo mahali popote utakapoenda Mheshimiwa Profesa Mkumbo, utakuta vijiwe vimeandaliwa vizuri na kashata itakuwa imewekwa pale kwa ajili ya kunywa kahawa. Sasa ni kweli muda ni mfupi kwa sababu bahati mbaya naelekea airport kusafiri. Nitasema machache. La kwanza, kwa upande wetu wa ulimaji wa kahawa, kwamba nguvu zitaendelea kuongeza maeneo ya kulima kahawa. Zamani ukizungumza kahawa ulikuwa unazungumza Kilimanjaro na Kagera. Leo ukizungumza kahawa unazungumza Mara, unazungumza Kigoma, unazungumza Katavi, unazungumza Songwe, unazungumza Mbeya, unazungumza Ruvuma. Kahawa imeenea maeneo mengi. Hilo jambo zuri. Na kote ambapo imeenda, najua kuna juhudi kubwa, na mtendaji mkuu ameniambia hapa tutaenda Songwe kwa ajili ya kugawa miche kuhakikisha kwamba watu wanalima kahawa. Lakini tunapiga kampeni ya kila zao: kahawa, pamba, tumbaku, zabibu, alizeti, yote tunapiga kampeni. Na karibia kila mahali tukienda tunazungumza tuongeze maeneo ya kulima. Tunazungumza korosho, tuongeze maeneo ya kulima korosho. Michikichi, tuongeze maeneo ya kulima michikichi. Lakini kuna moja ambalo lazima tulizungumze zaidi, na Mheshimiwa Rais amelizungumza tena alipokuwa Morogoro. Tuongeze tija sehemu tunakulima tuweze kupata zaidi. Niwape takwimu kidogo tu hapa. Ukiangalia kwa mfano kahawa yetu ya Arabica, sasa hivi msimu 2021 tumepata dola milioni 82. Lakini tumepata kwa sababu tija yetu kwa mti mmoja ni gramu 300 mpaka 350. Tukienda kwenye kilogramu 1 mpaka 1.5 kwa maeneo haya tunayolima, tungeongeza kipato chetu cha fedha za kigeni kutoka dola milioni 82 kwenda dola milioni 47. Ni zaidi ya mara tatu. Kwa si swala la kusema tuongeze sehemu za kulima tu kahawa, lakini lazima tuzungumzie umuhimu wa kuongeza uzalishaji pale ambapo tunalima. Ukienda kwenye Robusta, sasa hivi kahawa yote tunazalisha na kuuza nje tunapata USD milioni 52. Hapa kwa mti mmoja tunapata gramu 500 mpaka 700. Lakini tija nzuri, mti mmoja unaweza kukupa kilogramu 1.5 mpaka kilogramu 2 kwa mti mmoja. Kwa hiyo kama tungeenda kwenye tija ambayo tunaweza kuipata sasa hivi, tungezalisha sio tena dola milioni 52 bali dola milioni 157. Kwa swala la kuongeza tija kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na ndilo tuliloweka kwenye bajeti, tutaendelea nalo. Tutashikamana na bodi ya kahawa kama ambavyo tumeshikamana na bodi ya pamba, bodi ya chai, bodi ya korosho na mazao yote kuongeza tija. Na kwa kahawa kuna sehemu watu wameanza kukata tamaa kulima kahawa. Rombo nakotoka wanadhani kahawa hailipi, lakini kwa sababu ya tija ndogo. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyozungumza, twende tukapeleke utaalamu, watu walime kahawa kwa tija kubwa zaidi. Tusije tukaacha kilimo ambacho tuna uhakika.
Kahawa bado inanywewa duniani na itaendelea kunywewa, na wanywaji wa kahawa wanaongezeka. Hata China ambao ni wanywaji wakubwa wa chai, unywaji wa kahawa unaongezeka kule. Kwa hiyo tusiache hilo. Hilo nilipenda nizungumze. Mwisho, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa bodi, tunazungumza kupromote unywaji wa kahawa ndani, tuendelee. Na bahati nzuri kama nilivyosema, waziri wetu wa viwanda na biashara ni ukweli ni mshabiki wa kahawa. Yeye ukimtafuta hata pale Dodoma anajua vijiwe vyake, anakaa kidogo, na amekuwa mwanasiasa, anachanganyikana na watu wanakunywa kahawa. Mimi binafsi kahawa lazima ninywe ofisini, ni mfululizo. Kwa hiyo tupromote unywaji wa kahawa ndani, lakini tusisahau tuna uhaba wa fedha za kigeni kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Kwa soko la nje bado ni muhimu sana, na nje ni nje ya mipaka. Kwa hiyo nawapongeza wadau wetu, ndugu yangu Mheshimiwa Hamza, Amimza nimeikuta Nairobi madukani, tupige makofi. Nimekuta inauzwa. Mula nilikueleza wakati nasoma Sweden enzi hizo, Africa Fair nilikuta Gothenburg. Sasa tungependa tuone kahawa yetu inasheheni kwenye masupermarket Afrika ya Kusini, Angola, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Ghana, Tunisia, twende mpaka China, Japani na kadhalika. Lakini ili tuende hivyo, ni wazi tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu kwanza kwenye ubora wa kahawa, na ili kuwa na ubora wa kahawa lazima tuanzie uvunaji kwenda mbele. Mwenyekiti wangu wa bodi unafahamu vizuri sana, tumekubaliana namna ya kukausha kahawa, kuondoa kuingia harufu ya vitu tofauti tofauti, mpaka kuja kuvuna na kuuza. Tukipata kahawa nzuri tutapata fedha nyingi nzuri zaidi. Na pili, branding. Kwenu nyie wadau ambao tayari mnatengeneza kahawa, Amimza ni brand inaanza kukubalika. Africa Fair muda mrefu. Nilikupa siri moja Mula, mimi mashemeji zangu huko nikiwapelekea zawadi nisipoweka huko Africa Fair, wauliza siku hizi haizalishwi na nje ya nchi huko. Kwa hiyo kahawa wote mnaozalisha kahawa hapa ni brand ambayo tunaweza tukaipromote kwa ajili ya kuiuza zaidi. Tutashirikiana pamoja kuongeza kufanya branding ili tuuze nje kahawa yetu. Sisi hatima yote, maendeleo na miradi mikubwa ya nchi yetu inahitaji fedha za kigeni. Kwa hiyo tunahitaji mazao yetu hasa yaliyochakatwa kwenye viwanda na kusindikwa yaweze kuuzwa katika masoko ya nje. Tuna SADC ni soko letu, East African Community ni soko letu, na nimpongeze tena waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Profesa Mkumbo, ametuongoza vizuri sana kuondoa vikwazo vya biashara kati yetu na nchi nyingine jirani, nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huo ndio mwendo, ili sasa wenzetu nyie mnaozalisha muweze kwenda kuuza kule tupate hizo fedha za kigeni. Hongera sana Profesa Mkumbo kwa hilo. Na najua ulikuwa na mazungumzo na mtendaji mkuu wa Continental Free Trade Area ya Afrika, alikuja hapa kukutembelea ili soko lote la Afrika liwe la kwetu. Maanake nini? Tunataka tukiangalia Africa Fair tuikute kote. Tunataka tukiangalia Mbinga Cafe tuikute mpaka Morocco kila mahali. Tukikuta Amimza, tukikuta Kilimanjaro Coffee, hilo lote ni soko letu. Kwa hiyo kazi yetu najua ambayo tutaifanya sisi kwa kushirikiana na bodi ya kahawa na wadau wote ni ubora na branding. Itatupa fedha nzuri zaidi na tutaenea nchi Afrika nzima na beyond kwa ajili ya kujipatia kipato. Baada ya kusema hayo, nisiwe na maneno mengi sana. Kazi hapa ipo ni kunywa kahawa, au sio jamani? Kazi kunywa kahawa, uongo kweli? Uongo kweli?